Mimi ni Castos Busolo kutoka hapa Big Star TV. Umoja wa Ulaya kupitia kwa mabalozi wake wa nchi za Ubelgiji, Denmark, Italia, Uholanzi, Poland, Hispania na Sweden wameanzisha mpango mkakati wa kukuza sekta mbalimbali hapa nchini Tanzania unaofahamika kama AgriConnect, ikiwemo sekta ya kilimo, huku dhamira yao kubwa ikiwa ni kuboresha mazao ya biashara ikiwemo kahawa, chai na matunda, kadhalika mboga mboga. Akiongea na waandishi wa habari leo katika mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo mkoani Mbeya, balozi wa Umoja wa Ulaya Tanzania na Afrika Mashariki Manfredo Fanti amesema wameamua kufanya hivyo ili kuendelea kudumisha mahusiano bora na Tanzania, huku nyanda za juu kusini na Zanzibar wakiwa ni wanufaika zaidi wa mpango mkakati huo.
Mimi ni Manfredo Fanti, Balozi Umoja wa Ulaya. Basically, this is the essence of the project AgriConnect, and it is at the moment the biggest program we have in Tanzania. It started early this year, and it will last for some years. And it is covering three main areas, kahawa, chai, and mboga, matunda. Projects which are rural development projects, and particularly we are visiting coffee, tea, and horticulture. As I said, kahawa, chai, mboga, matunda. And in various areas. If you are interested in this, knowing exactly where we are going to, we can provide you the precise venues where we are going to visit the projects. It would be difficult now to explain that now like that, but certainly we can share the program with you. For the other projects, it depend on the content of the projects. For instance, today we heard about a project which is working with people with handicaps, trying to help them in order to have a better quality of life. But we have also this project of Radio Highlands, which is playing a very useful role. It is supported by France, and it has a very important pedagogic role to make sharing of useful information to the people. So there are different kind of beneficiaries depending on the nature of the project.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera kwa niaba ya serikali amewapongeza mabalozi kwa kuanzisha mpango mkakati huo, ambapo amewaalika pia kwenda kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko mkoani humo, jambo ambalo limeungwa mkono na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Kitu kikubwa ambacho sisi kama wananchi wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini tunajivunia mradi huu kutokana na miradi ambayo inaletwa hususan ya barabara. Tumeletewa bilioni 16, 16 billion kwa ajili ya barabara. Lakini jambo la pili, kuletewa mbegu kwa ajili ya mazao kama vile ya viazi ambavyo sasa hivi tumetoka kwenye 17 metric ton to 40 metric ton. This is wonderful to us, na haikuwa hivyo. So kwa hiyo mbegu tu ambayo tumeletewa tunashukuru sana. Lakini jambo lingine ni kwamba tumefarijika sana kwa ujio wenu mabalozi takribani 8. Ni maajabu makubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kwa ujumla. Lakini niombe mambo matatu ambayo niliongea asubuhi na balozi wa Netherlands kwenye issue ya logistic. Mnaweza mkatusaidia kwenye issue ya logistic kutokana tunazalisha horticulture kwa wingi. Basi sasa tuna uwanja wa ndege wa Songwe ambao tunaujengea taa ili ndege ziweze kutua usiku na mchana. Sasa mnajua watu wa Netherlands na nchi zingine wamebobea kwenye sekta ya logistic. Tungeomba kwenye hilo pia mngewekeza kwa kiwango kikubwa Ili matokeo yake yaweze kuonekana, tuweze kusafirisha avocado, lakini pia chai pamoja na kahawa na mboga mboga kwa ujumla. Jambo la pili, the issue ni swala la value addition, yani kuongeza thamani ya mazao tunayozalisha katika mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla. Sasa hivi tunaamini kama tungekuwa na viwanda vidogo vidogo au viwanda vikubwa, tuna uwezo wa kufanya sorting na packaging kwa ajili ya kupeleka nje ya nchi na ndani ya nchi, soko likawa zuri zaidi. Jambo lingine ni kwamba kwenye upande wa ICT ni vyema tukawekeza zaidi kwenye issue ya ICT kwa maana technology kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya horticulture. Lakini niwape salamu tu kwa rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, anatambua mchango wenu wa kuendeleza kilimo hasa cha mboga mboga, kahawa na chai kwenye nyanda za juu kusini.
We don't have the machineries to handle them. One of the things would be like here we rather produce a lot of rice, but then when you have that rice, what comes out of that rice is just dumped out there. But we could use that to create what we call them, briquettes. That would help these farmers to have a sense of what, maybe not a sense, but to have something from when they started cultivating, everything that comes even after, because right now it's all lost, and yet we could use that as energy instead of cutting our trees. And I know the European Union is at the top of the things that, one of the top things that you consider is environmental protection. So that would help instead of course, we are moving to using gas, but that wouldn't take as fast as we would wish. So instead of people using charcoal from trees, they could use this post-harvest stuff to create that. That's just an example, but there are so many other areas that you could work in post-harvest area. So I said too, the other thing, which would be the last, is that now that you have visited, we would like to have visitors and tourists from your countries visiting the Southern Highlands, because we don't have as much like our northern circuit. The southern circuit, I wouldn't want to say it's forgotten. Maybe we haven't done enough, but your visit is telling us things are going to change, because the things you will see, you will be able to share and tell them there's actually more to see that end.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.